Lakini la pili, nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nilisema na naomba nirudie tena kulisisitiza. Bahati mbaya sana sisi hatuna utamaduni wa matengenezo, wa ukarabati, wanaita nini, culture of maintenance. Naomba kwa kuwa Dodoma tumefanya kazi vizuri toka huko tulikoanza kwa pamoja, basi hii iwe ni sehemu mojawapo ya kuonyesha mataifa mengine, mikoa mingine. Hayo uliko nasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa tutawaonyesha kwamba sisi hiki ni kituo cha mabasi, wao ni kiwanja wa ndege, kwa jinsi tutakavyoweza kusimamia matengenezo, usafi, culture of maintenance. Isionekana haya majengo leo ni mazuri, lakini baada ya miaka mitatu yana madoa, yana mabaka, itakuwa ni aibu. Kwa ni lazima pamoja kwenye hicho chombo chetu cha special vehicle ya usimamizi, lazima kuwe na component ya matengenezo ya mara kwa mara. Na matengenezo yanaweza kawezekana tu kama usimamizi wa matumizi utakuwa ni mzuri, kwa maana zile return zako zitakuwa ni nzuri. Kwa hiyo nadhani hili ni la msingi. Kwa hapa Chinangali kwa kweli panavutia, na imani kabisa ni mahala pa kupunguza stress na nini. Kwa hiyo nataka nitumie fursa hii kuwatangazia wana Dodoma na Watanzania kwamba waje Dodoma. Maamuzi ya Mheshimiwa Serikali kuhamishia Dodoma yamewezeshwa kwa uwekezaji mkubwa kama huu. Kumbe Dodoma hata bichi zinaweza kujengwa. Mmeona mfano uliowekwa kule, hamna tofauti na Dar es Salaam. Unaweza ukaogelea ukakaa na watoto wakafanya michezo yote mbalimbali. Kwa nadhani hilo ndo la msingi sana. Na la mwisho ni kuharakisha sasa huo mchakato hiyo kama watu wana hamu ya kwanza matumizi, tuharakishe hiyo Jumatatu. Nategemea kuona unatangaza na tarehe zako kwamba tarehe gani unaanza kutoa kitu fulani na tarehe gani kitu fulani, ili waweze kufanya kazi. Mwisho kabisa, nadhani nilisema ile siku ya mna present, lazima muwe na kikao na wamiliki wa mabasi mapema iwezekanavyo, kwa sababu ulikwisha waandikia barua ya miezi 6. Kwa hiyo wanatakiwa ukae nao sasa wayatambue maeneo yao ili huduma ya mabasi ianze kutumika kutumia kituo chetu kikubwa cha mabasi, kwa sababu hata uzinduzi huwa unafanyika wakati shughuli zinafanyika. Baada ya kusema haya, niendelee tena kuwashukuru wote kwa kazi yenu nzuri. Mohamed, Profesa mkuu wa wilaya, tumefika hapa ni kwa sababu ya ushirikiano, lakini tusisahau kwamba tupo kwenye kampeni kubwa ya kuepukana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dodoma wazingatie yanayotolewa na wizara yetu ya afya, kuzingatia kunawa mikono kwa sabuni unapotoka kwenda mahala popote na unaporudi umetoka mahala popote. Na baada ya kunawa mikono, basi hakikisha upeleki mikono yako kugusa uso, usiguse uso wako kwa mikono yako. Lakini pili, tuepuke misongamano. Tuepuke kwenda kwenye misongamano kama hujapanga, kwenda kwenye mikutano, kwenda sehemu ambayo huna ratiba, tuepukane nayo. Na tuwe wepesi kutoa taarifa pale tunapoona kwamba kuna kitu ambacho kinahitaji msaada wa viongozi wa kiserikali au wenzetu wa sekta ya afya. Baada ya kusema haya, niwashukuru mkuu wa wilaya, mkurugenzi, asanteni sana.
Asante. Mheshimiwa, kuna jambo moja ni muhimu Mheshimiwa, nimeliona. Tunakumbuka kwenye mkoa wako huu, lakini pia wilaya yetu ya Dodoma, viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na kamati iliyoundwa ya kuhusiana na corona imetangaza very serious kwamba tusifanye mzaha kwenye ugonjwa wa corona. Sasa kwa masikitiko makubwa umetokea utani ambao umeoriginate hapa Dodoma. Mmoja wa watangazaji wa vyombo vya magharibi anaitwa Masanja Mkandamizaji, lakini kwa jina lake nadhani ni Emmanuel so and so, amefanya utani wa ugonjwa huu kwenye maeneo ya Dodoma, na hii anataka kuthibitisha kwamba Dodoma hawaelewi chochote kuhusu jambo hilo, lakini ametumia temu ambayo ni ya Kiingereza COVID-19. Sasa kwa mzaha huo tunataka kujua malengo yake ni nini hasa na kwa nini amefanya hivyo Dodoma, wakati hata DW nchini Ujerumani ugonjwa huu umechukulia serious, na mnafahamu hata Angela Merkel alipata changamoto ya ugonjwa huu. Kwa nini vyombo hivyo havijafanya utani huo Ujerumani Au kwingine kokote, wamefanya Tanzania na specifically Dodoma. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupa briefing hii lakini kwa sababu ni sehemu pia ya kuujulisha umma, tunamuomba huyu mtu afike ofisi ya mkuu wa wilaya ndani ya wiki hii, na kufikia Jumatatu kama hajafika ofisi ya mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa ama kwenye vituo vyetu vya polisi kwa ajili ya kutoa taarifa, tuambie malengo yake hasa ni nini kwenye jambo hili. Kwa ni hilo tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niona ni vizuri tulifanya kwa sababu tuko very serious katika kufight against corona.